Ndugu zetu watazamaji, katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, si mwingine nami ni Captain Josiah Mwakibuja, kama kawaida yetu katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kupitia kampuni yetu ya Jolly Trading Company. Leo hii tumeona ni vizuri sasa tuonyeshe ni namna gani baharia anavyoandaliwa ama namna gani baharia anapofundishwa mafunzo ya jinsi ya kujiokoa yeye mwenyewe binafsi, kumuokoa mwenzie, kuokoa na chombo. Lakini leo tumeambatana na mwalimu mwenzangu, mwalimu mzoefu ambaye ni mwalimu wetu sote mabaharia nchini na Afrika kwa ujumla, anaitwa Anatole Mkude, lakini naye anatuelezea zaidi kutuonyesha ni namna gani wanavyofanya au mafunzo kwa wanafunzi, kwa mabaharia kwa ujumla. Hii itawafanya na wengine waweze kuingia na kujifunza zoezi hilo. Leo kama kawaida tutajifunza jinsi gani ya kujiokoa binafsi, jinsi ya kuabandon ship kwa meli pindi inapotokea dharura na vinginevyo. Tutazungumza pia na mwalimu, ataongezea vitu gani leo tumeviandaa. Mwalimu, karibu sana mwalimu.
Nashukuru. Nashukuru Captain. Mimi naitwa Mwalimu Mkude, Anatoli Mkude. Ni mwalimu wa siku nyingi. Somo letu hili la kuokoa au kujiokoa ni la muhimu sana. Baharia hawezi kuwa baharia bila kupata nafasi hii ya kujua kujiokoa kwenye maji. Nifanyeje? Tunafundisha mabaharia jinsi ya kujiokoa na jinsi ya kumuokoa mwenzio, sababu unaweza ukasukuma kwenye maji kwa bahati mbaya. Je, utafanyaje kama hujapata mafunzo? Utakuwa unapata matatizo, huwezi kujiokoa. Kwa hivyo kimkakati, lazima mwanafunzi aidha mwanamke au mwanaume, wote wanahusika. Kwa hivyo somo langu mimi nafundisha somo hili miaka mingi sana.
Asante, nashukuru. Kwa hiyo mwalimu, leo umetuandalia nini leo?
Mimi nimeandaa masomo ya PST, ya Personal Survival Technique, ni kujiokoa binafsi na kumuokoa hata mwenzio.
Ndio. Binafsi. Ndio. Kumkoa mwenzio.
Halafu kwa mfano mkiwa katikati ya maji, mwenzio ameshachoka, mnakuwa kama mnyororo, mnapambana hiyo mpaka unatoka nchi kavu.
Ndio. Sasa kuweza kujiokoa sahihi kabisa. Basi
Mmechoka, mnakaa katika group inaitwa group huddle.
hapo bado ndio.
Basi mmeshachoka, mnangoja msaada, kitu kama hivyo.
Sawa sawa. Tunashukuru mwalimu. Basi kuja tumuone mwalimu anavyoendeleza na kozi yetu tuweze kujifunza zaidi. Asante, karibu sana.
Sasa mguu wote upachike, andika nne hiyo ndefu, na hiyo ndefu, hiyo ndefu, mguu wote wa kushoto au wa kulia unaweza. Then hivyo hivyo ulivyo, ukiwa kwenye maji unabitua nyuma, unaelea sasa. No, unanyosha hivyo hivyo kama ya kwangu hivyo.
Unaweka nyuma.
Una nguvu bwana. Wakandamiza hawa wewe hivyo mguu. Nyuma. Nyuma. Nyuma.
Sasa jamani,
Okay, sawa, basi, wala hivyo hivyo basi. Naona hapo, lakini uendelee kubana, usiwache wazi.
Unaendelea kubana.
Basi. Kaa vizuri. Kaa vizuri. Haya, nyosha mikono juu kwa kushoto.
Fungua miguu.
Kwa kushoto.
Fungua mikono au hivyo hivyo?
Nyosha, fungua mguu. Haya. Nyosha hivi. Sasa nani mrefu kati yenu?
Ule huyu Mkude.
Huyo. Haya. Sasa wote tamsheni mwachie juu. Funga pesa, fanya hivyo. Hii ni alama International Distressing Signal, alama ya kimataifa ya kuomba msaada. Makapteni kule kwenye meli zile wakiona vitu kama hivyo wanatoka haraka sana kutoa msaada. Tuko pamoja? Ndio. Sasa kinachofuata sasa, mnatakiwa mwende upande huu wa tano, upande ule wa tano. Rongo na watoto wako.
Kinachofuata sasa hivi ndugu mtazamaji ni kitendo cha kutengeneza group of huddle. Group of huddle ina faida gani basi? Ile duara uliona ndio inaitwa group of huddle. Faida yake kubwa ni kufanya pindi tunapohama meli, tuko ndani ya maji tunasubiria msaada. Kwa ile inasaidia watu wote wasiweze kuachana. Wakiachana na kupotea ni rahisi kwamba leo tumehama meli hapa, mmoja akaondoka akaenda kule na mwingine akaenda kule, mwisho wa siku tunaanza kupoteana. Kwa hivyo basi kuondoa kupoteana, tunakusanyana kwa pamoja, tunatengeneza kundi moja la duara linaitwa group of huddle. Lile group of huddle kutakuwa na kiongozi na mteua kiongozi mmoja, ataona amenyosha ngumi juu kuonyesha kwamba ninaomba msaada. Ni mojawapo ya international distress signal ama ishara za kimataifa ambazo kuonyesha tumepata dharura, tunahitaji nini? Msaada. Kwa kama kuna chombo kinaona kule ama kiko mbali, kinaona kwamba wale ndio pata dharura.
Pindi tunapokuja pale itakuwa ni rahisi kuweza kutuokoa na kutukuta tuko kwa pamoja. Faida ya pili pia, kutokana kwamba mwanadamu kila mmoja ana joto lake la mwili, tukikumbatiana kwa pamoja tunaamini kwamba joto la fulani likigusana fulani, tunasaidia yule ambaye anasikia baridi kidogo kuweza kupata afueni kupitia joto la mwenzie. Hiyo pia zote ni faida ya kutengeneza group of huddle. Karibu sana ndugu zetu mtazamaji katika kipindi chetu Safiri Salama na Merikebu. Asante.
Na hapa kaeni kama vile. Angalieni kwa wewe, angalia huyu hivyo. Sasa kinachofuata hapo, wakati nikisema ready steady go kwa filimbi yangu, sasa wote kwa pamoja mnaruka, mnakutana na mgongo, mnaangalia elementary British elementary kinyume nyume, mnakuja kukutana hapa, mnafanya duara hapa.
Grupu zote mbili.
Hii na hii kitu moja.
Ah, okay.
Hii na hii kitu kimoja. Sawa? Kwa filimbi yangu lakini. Ready?
Ready.
Na msiende hivi, lazima hapa.
Yes.
Hapa. Kwa nini unafanya hapa hivi? Maji yasiende puani. Au sio? Basi simply that. Ready? Ready? Go! Turn on your back. Kinyume nyume. Hapa. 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 Haya, duara, duara, hapa hapa. Duara sasa, duara. Duara. Haraka. Haraka. Haraka duara. Haraka. Haraka kumbatia mwenzio. Na huyu na huyu na huyu.
Mkono tu.
Nyosha mguu, nyosha mguu. Nyosha mguu, nyosha mguu, mguu kama mlio.
Kule chini.
Nyosha mguu kama mlio.
Shika vizuri.
Kwa haraka, kwa haraka.
Yaani shika vizuri.
Haya. Kabla. 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kabaro. Vile vile.
Hapo kuna o hapo. Pako wazi hapo, wazi hapo.
Oh, kuwe na O.
Pasiwe na miguu mbele.
Rudi
Nyayo zije nyuma, nyayo zije nyuma.
Miguu iwe chini.
Kwa nini nakataza nyayo?
Miguu iwe chini jamani.
Kwa nini nakataza nyayo zisiangalie chini?
Unakunja chini.
Kwa nini nakataza nyayo zisiangalie chini?
Samaki.
Aha.
Kuja kugusagusa.
Ile kitu nyoka
Kwa hiyo
hapo ni sawa.
ikae wapi miguu? Nyuma, ero hapa yeye.
Ikae nyuma hivi. Ikae hivi nyuma.
Ile X ile. Sio.
Nyayo nyuma. Namna hiyo, namna. Sasa cha pili, una baada ya kushika mwenzako, kumbatia jaketi yako. Kumbatia jaketi, kumbatia jaketi. Usimkumbatia mwenzio, kumbatia jaketi.
Ah, Jackie. Wewe umemwachia mwenzako.
Kama vile.
Wewe umemwachia. Njoo unishike.
Sasa hesabu mara 10 ndio mtakutana tena. 1 baada ya 10 mnakutana katika seko. Umeelewa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haya, basi haraka haraka. Yeye ndo wale umempoteza mwenzio sana kwa sana. Haya, haraka haraka haraka. Unaongea kwa sasa.
Sogea huku sasa wewe.
Haya. Kwa haraka. Pata huyu haraka haraka sana. Haraka sana.
Mmoja aende mlete mmoja.
Nyosha mkono, nyosha mkono.
Anakuja.
Vuta. Vuta yule.
Nani ndio?
Nyandiko mvute.
Muombe nyandike mkono wake.
Mpe mkono.
Nyandiko njoo.
Mkono. Mbona mwachie hapo?
Usimwache huyu. Wewe mwachie.
Lete mkono.
Makosa usimwache. Sawa sawa. Sawa sawa. Bana kabisa, bana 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 bana. Bana, hado, group hado. Sawa sawa. Sawa. Pumzika dakika 1 2 3 4 5. Sasa kinachofuata sasa hivi, vua jaketi yako, chomoa, kumbatia kama mtoto mdogo. Vua jaketi yako, jiachieni, vua jaketi yako, chomoa, kumbatia kama mtoto mdogo. Sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo. Kama hivyo.
Hivyo.
Kama hivyo, kama hivyo, kama hivyo.
Mimi nimekaza na kamba.
Kama hivyo. Kama hivyo, kama hivyo. Maana yake nini? Maana yake sio wakati wote life jacket unapata. Inaweza kuwa ubao unawelea au jerrycan, pipa fulani, Kulikumbatia kupata msaada, ndio maana yake. Sasa mtakaa mara 10 kila mmoja awe shavaa. Sasa songa bado hajavua. Naye mtegemea bado hajavua.
Sasa mwenzetu mbona huu? Nilikaza huko.
Ah.
Chavua.
Ah, nani bado?
Wengine
Mgongo ndani ya maji.
Liandae vizuri, unalivaa tena.
Mgongo uwe kwenye maji, limba kwa.
Navuta kwa mkono mmoja.
Limba kwa.
Lazima umelitegesha.
Namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Kulala hivyo. Lisikuvae humo, lisikuvae humo.
Kama mtoto.
Haya, sasa kwa dakika 5, no, kwa sekunde 10 uwe umeshavaa.
Okay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ukishavaa fanya hivi. Oh, 8, sasa 9. Ah, okay. Right, sasa safi sana. Nimependa. Njoo hapa Ndongwe. Njoo. Baba. Alafu weka nyuma, njoo hapa. Shika mikono miwili hapa, niangalie mimi. Njoo sasa, shika mikono miwili hapa. Haya, moja hapo. Kaa kwenye mstari. Kaa kwenye. Weka mwisho. Kaa mwisho. Weka mwisho moja. Mwisho. Mwisho. Hapa, mwingine. Mwingine.
Nenda bamba. Ila kama kamba imejishika vibaya sana.
Mstari
Nenda pale.
Eh? Huyu ndo analivuta huko juu. Relax.
Ngoja nani hii hapa, unajua mimi haifungi vizuri.
Haya, funga vizuri.
Kufunga inaleta shida.
Au nikupe hiyo ujaribu. Nikupe hiyo ujaribu.
Fimbo ya Musa.
Shamba kaka.
Okay.
Miguu inanyooka au inafanya?
Sasa hii inaitwa life saving chain.
Life saving
chain.
Life saving chain.
Kwa hiyo ukiwa ndani katikati ya bahari, mmoja mtu amechoka au whatever lolote linatokea, hawajiwezi, baadhi yao wamechoka na majaketi hawezi kutumia vizuri.
Yes.
Sasa hapa mnatumia ngazi hapa. Hapa huyu bwana usiende, anapinduka anamshika ngazi huyu. Wewe usisogee, huyu huyu. Na wewe unapinduka huyu. Na wewe huyu. Huku na huko mmetoka.
Kwa kuangalia mbele.
Kwa hivyo kwa sasa mtaogelea kinyume nyume.
Ah, okay, sawa.
Ongo utatumia miguu. Na wewe utatumia miguu nani Katonga? Katonga eh?
Katonga.
Katonga. Kaa mwisho.
Katonga kama mwisho.
Sasa
Unashika hapo na
mnaogelea kinyume nyume, mnatumia mikono, no, mnatumia miguu. Sawa?
Ukiwa kwenye chain tumeshikana hivi.
Wengine wa katikati tumetulia.
Wote vuta.
Tumeshikana hivi.
Vuta, go.
Wakatikati tumetulia na sisi tunapiga
Wote mnaenda, wote mnaenda. Sasa hiyo mnaweza 1, 2, 3, ile ya 5 nitaonyesha jinsi ya kutoka.
Sasa wa mbele sikiliza jinsi ya
Ya kutoka.
Kateni kona nyuma nyuma. Ndio nyuma ndio nani? Ndio rati. Nyuma kwa nyuma huko kweli.
Ah, sasa tuko nyuma yeye ndio yuko mbele.
Jamaa sikilizeni.
Ndio maana nataka mtu mwenye nguvu. Ungeshuka unaweza kubadilisha wewe mnakaja hapo wote anakuja.
Bora umeacha. Unaniacha mimi. Kuachaje? Rais wangu
Yeye ni wako huyo.
Rais wangu na kuachaje?
Umwachie nani? Na ushakabidhiwa.
Basi.
Tunaendelea. Wewe tulia.
Msimwachiane, msiachiane, msiachiane.
Usiachane.
Msiachiane, msiachiane. Simama.
Kama msema simama hapo hapo.
Msiachiane.
Kwa mbele hadi kule.
Rudi nyuma.
Ameshachoka, hamwezi kwenda. Chini ya ngazi. Hata huko mwisho. Pamoja.
Ngoja nani hii hapa, unajua mimi haifungi vizuri.
Leo ndo
Haifungi vizuri.
Eh.
Hebu kuangalia.
Sasa.
Gusa huyo, gusa huyo. Gusa huyo, gusa huyo, gusa huyo, gusa huyo.
Wa pili huyo.
Uondoke huko, uondoke sasa, uondoke, uondoke.
Kwenda nyuma huko. Na mimi?
Angalia mbele, uondoke.
Ngoja afike mwisho, mtaambiwa.
Ah, wewe fanya. Na wewe. Na wewe, fanya kama wewe. Simama niko. Usisukumwe. Ehe, sasa. Sasa. Sasa, na wewe. Sasa. Hivyo, na wewe. Na wewe. Na wewe. Yaani unatoka hivyo. Nataka mpaka mtoke nje kabisa maana. Usimwachie huyo. Eh? Wala usimvute. Wala usimvute. Wala hivyo sasa. Sasa. Anayefuata. Na wewe? Na wewe? Ili mtoke nje kwenye nchi kavu.
Ndugu zetu mtazamaji, mwanajamii, Mtanzania, East Africa pamoja na Afrika kwa ujumla. Kipande kinachofuata sasa ni upande wa kuhama meli. Ni tendo la kuhama meli tunaita abandon ship. Hapa tunamwandaa baharia au mwanafunzi ama mtu yoyote, tunamwandaa tendo la kuhama meli with a life jacket. Kwa hivyo hapa sasa inapopigwa filimbi, mwalimu anaonyesha anapiga filimbi, maana yake anaweka aware kwamba sasa hivi shatoka abandon ship. Mabaharia anatakiwa wakimbie haraka iwezekanavyo, achukue life jacket kama iko chumbani, anakimbia haraka haraka na kuweza kuhama meli. Kwa ni tendo la kuhama meli. Hapa hatuendi kwenye lifeboat, hatuendi wala kwenye life raft, hatuendi kifaa chochote. Zaidi ni kuchukua life jacket yako kukimbia kwenye maji. Meli inazama ama meli inaungua moto, tunaiacha meli tunakwenda kwenye maji.
Andika, andika hapo, andika. Ndefu nyosha hiyo. Hivyo. Help. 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 Hivyo.
Hapo ulipo ni mkono gani wa kuonyesha ishara kuwa unaomba msaada?
Stress.
Kupitishia chombo ili yule rescue ajikumbatie chombo avae awe amejiokoa. Tunaita throwing. Haya, kaeni juu kwa mstari, panda juu, panda juu. Kwa kila mtu namna au mimi nakuchukua mimi. Sio kudai kuna jump kama ile mwanzo. Nikishakupa hiyo unavaa na
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata vipindi vyetu vya mara kwa mara.